Kwa kuwa wanawake wengi Tanzania wanaojihusisha na shughuli za kilimo wanapatikana vijijini na wanatumia zana duni za kilimo. Je, ni lini serikali itawasaidia wanawake hawa kwa kuwaunganisha na mabenki ya kilimo ili waweze kupata mikopo yenye riba nafuu na hatimaye waweze kufanya kilimo cha kisasa chenye tija, na kisha serikali iwasaidie kutafuta masoko ya mazao hayo ndani na nje ya nchi?
Ni kweli katika maeneo mengi yanayojihusisha na kilimo, moja ya wahusika wakuu katika shughuli hizo za kilimo ni wanawake na wamekuwa nguzo katika familia nyingi hapa nchini. Mheshimiwa Spika, kama ambavyo Mheshimiwa mbunge ameulizia serikali ina mpango gani wa kuwaunganisha na taasisi za kifedha na pengine taasisi za kifedha zisogezwe karibu na kule walipo. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua na inakubaliana na ushauri na wazo zuri lililotolewa na mbunge, na kwa sasa serikali imekuwa ikitumia benki yetu ya kilimo TADB pamoja na taasisi zingine za kifedha ambazo serikali imetengeneza majukwaa ya kuwaunganisha wakulima, hasa hasa akina mama waweze kunufaika na mikopo yenye masharti nafuu ambayo itawawezesha waweze kutekeleza shughuli hiyo vizuri. Taasisi zingine ambazo zimefanya kazi hiyo ni pamoja na wenzetu kama Wapas, benki kama ya CRDB, benki ya NMB, TCB. Lakini sio hivyo tu, Mheshimiwa Spika, serikali pia imefanya marejeo kuangalia uwezekano wa mikopo ile inayotolewa ngazi za halmashauri kuruhusu wigo wa matumizi yake kwa yule ambaye anataka atumie katika shughuli ya kilimo kwenye ile asilimia 4 ambayo inaangukia upande wa wanawake aweze kufanya hivyo. Na sasa hivi serikali kupitia Benki Kuu ya Tanzania iko hatua za mwisho pia kukamilisha taasisi, kampuni ambayo itakuwa inasimamia kutoa dhamana, ambapo kwa zamani ilikuwa chini ya dirisha lile la Export Credit Guarantee Scheme. Sasa kuwe na kampuni ambayo itakuwa na madirisha mbalimbali ya kuweza kusaidia makundi mbalimbali ikiwemo kundi la wanawake, kundi la vijana, kundi la vijana wasomi kutoka vyuo vikuu ili waweze kupata dhamana kupitia kampuni ambayo itakuwa inadhamini mikopo ili makundi hayo ya kina mama ama makundi ya vijana waweze kupata mikopo katika taasisi za kifedha. Mheshimiwa Spika, hivi tunavyoongea tayari tuna bilioni 280 ambazo zimetengwa kwa ajili ya kuanza kutekeleza jambo hilo. Kwa hiyo ni jambo ambalo litakamilishwa taratibu za kisheria ili kuweza kuhakikisha kwamba linaanza kufanya kazi zake na kina mama waweze kupata mikopo hiyo.